Mtibwa Sugar wao mambo si mazuri sana. Michezo ambao wamecheza alama chache, michezo minne alama 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Young Africans eh? Wanarudi tena kwa mara nyingine kuzitafuta tena alama tatu.
Alama 3 tafuta.
Wametoka sare mchezo mmoja, si ndivyo?
Naam.
Manake hatuwezi kusema kwamba Yanga imeanza vibaya, ila hawakuwa, yani wameanza vibaya kwenye uchezaji wao, ila kwenye matokeo bado hawajaanza vibaya, kwa sababu hawajapoteza hata mchezo mmoja, ila kilichotokea ni kudondosha alama mbili kwenye sare dhidi ya Mbeya City. Sasa kwenye timu zetu kama Simba na Yanga, wao kupata sare kwao ni kufanya vibaya kwa mentality yao. Timu ikipata sare wao wanaamini ni kufanya vibaya, lakini kimpira timu ambayo imepata sare maana yake haijafanya vibaya, ila imeshindwa kupata matokeo ambayo ni ya ushindi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo bado wana nafasi ya kubadilika na kurejea vizuri zaidi. Wanaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo mpaka sasa hivi matokeo yake ni ya kupanda na kushuka. Yaani hawana ile consistency ya kupata matokeo ya ushindi. Walau ukitazama timu yao imebalance matokeo ya kupoteza na kushinda. Kwa hiyo ni timu ambayo pia haijaanza vizuri msimu, tofauti na vile ambavyo Young Africans wao wameanza. Kwa ubora wa Young Africans na mabadiliko ambayo nimeona kwenye mchezo uliopita, naamini pia ni mechi ambayo bado wana uwepesi wa kwenda kupata matokeo mazuri zaidi kuliko matokeo yale ambayo waliyapata dhidi ya Mbeya City. Lakini pia the team wanapaswa kurejesha haraka sana ile morali ya team collectively, kwa maana ya ile winning mentality wanatakiwa kuwa nayo, kwa sababu hapa katikati timu imepitia ups and down nyingi. Yaani kuna wakati timu ilikuwa inashinda lakini haichezi mpira mzuri, kitu ambacho kilipelekea watu kulalamika sana mpaka Romain Folz akaondolewa kwenye mechi ya kimataifa, akafungwa na Silver Strikers, wakaja mechi ya pili wakashinda mechi, lakini wanarudi kwenye ligi sasa wakiwa tayari wana benchi jipya la ufundi ambalo lina takriban siku moja tu kwa sababu ametambulishwa juzi, maana jana ndo wamekaa na wachezaji jana
Mechi ya kwanza Mwalimu Pedro Goncalves.
na leo ni mechi. Ina maana kama mwalimu alikuwa haijui vizuri Yanga, atasubiri kwanza kumuona mwalimu msaidizi Mobed apange kikosi ili aone nini ambacho kitaenda kufanyika leo, halafu iwe starting point yake kuelekea michezo inayokuja. Lakini naamini kwamba kwa siku moja ambayo amecheza, hata akipitia zile lineup za Young Africans za mechi 7 zilizopita, walau anaweza kupata pia ABC. Lakini mpaka anatambulishwa kwa mwalimu wa Young Africans, hata mechi ya kimataifa ameitazama ile dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo tayari kuitazama kwake kunaweza kumpa pia ABC ya nini ana ambacho anaweza kuanzia kwenye huo mchezo. Lakini pia kwa quality ya Young Africans, naamini ni mechi nyepesi sana ambayo Yanga wana uwezo wa kwenda kupata matokeo mazuri, ukiacha hizo mechi zingine ambazo zitafuata, kwamba kama kutakuwa kuna mabadiliko tutaenda kuyatazama hapo. Lakini kwenye mechi ya leo, hata kama watacheza vibaya, naamini kwamba Yanga wana uwezo wa kupata matokeo mazuri.
Mtibwa Sugar wamepanda kutoka Championship msimu uliopita. Lakini mwanzoni kabisa hapa bado mambo si mazuri. Kucheza michezo minne na kukusanya alama 5. Kwenye michezo ambayo unatakiwa kukusanya alama 12, unakusanya alama 5. Mbaya kiasi gani kwa Mtibwa Sugar?
Yeah, of course ni mbaya kwa sababu
Na leo wanakwenda kukutana na Yanga ambao wana possibility kubwa Yanga kushinda. Kwa hivyo unaweza kucheza michezo mitano, alama 5.
wana
Wastani wa kukusanya alama 1 katika kila mchezo.
alama kwenye kila mchezo. Yes. Hawajaanza vizuri msimu. Ndio maana mwanzoni nilisema kabisa kwamba Mtibwa hawajaanza vizuri msimu, matokeo yao sio mazuri. Wana alama 5 mpaka sasa. Lakini hizi alama 5 ambazo wanazo ni alama mbaya kwa sababu wamecheza michezo minne.
Minne.
Huu wa leo ni mchezo wa 5 wanaenda kucheza. Sasa ukiangalia mechi ambazo wamecheza na alama walizonazo, inakupa mashaka kuhusiana na mwendelezo wao mpaka mwishoni mwa msimu itakuwaje. Miaka ya nyuma kidogo Mtibwa ilikuwa inakusanya alama nyingi sana kwenye duru la kwanza, alafu duru la pili wanaanza kupoteza alama. Yaani kwenye Mtibwa kwenye ile miaka yake ile, ingekuwa sasa hivi Mtibwa ndo anaongoza ligi. Lakini sasa hivi anaongoza ligi ni Mbeya City. Yeye ndo anaongoza ligi, alafu anafuatiwa nadhani na JKT Tanzania kama sikosei. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo Mtibwa wameanza msimu huu, hawajaanza vizuri, lakini wana room ya kuendelea kuboresha timu yao. Nilikuwa namsikiliza mwalimu kocha wao alikuwa anasema wachezaji wake bado hawajawa fiti sana. Lakini sasa unajiuliza hii timu ilivyopanda daraja, manake ilitakiwa kuanza maandalizi pale ya kuanza msimu unaokuja. Lakini cha kushangaza ni kwamba nao pia walichelewa kuanza maandalizi ya msimu unaokuja kwa sababu tu labda za kiuchumi labda au na sababu zingine zimepelekea wakachelewa kuanza msimu. Lakini ukitazama the way ambavyo timu inacheza, hata mimi naona kabisa kwamba kuna mapungufu kwa mchezaji mmoja mmoja ambayo yanaonekana pia, kitu ambacho kinapelekea timu inashindwa kuwa na ile consistency ya kupata matokeo mazuri. Na unajua mpaka sasa hivi hajacheza mechi kubwa hata moja.
Naam.
Yaani hizo alama ambazo wameshinda kupata alama vizuri, wamecheza dhidi ya wapinzani ambao wanawezana nao, yani wapinzani ambao wanalingana ubora. Bado hajacheza dhidi ya Simba, hajacheza dhidi ya Singida, hajacheza dhidi ya Yanga, ambao Yanga ndo anacheza leo.
Wamecheza dhidi ya Mashujaa, wamecheza dhidi ya Fountain, wamecheza dhidi ya Mashujaa wakafungwa, dhidi ya Fountain Gate wakashinda, Coastal Union sare, wakacheza pia dhidi ya Dodoma Jiji wakatoa sare.
Wakacheza dhidi Fountain Gates. Dodoma Jiji wakatoa sare.
Ukitizama hapa wamefungwa mchezo mmoja tu.
Yeah, sasa ujue.
Wana sare mbili, wameshinda mmoja na wamefungwa mmoja.
Yani sasa ngoja nikwambie kitu.
Unajua ukipata sare si ndio uko karibu, karibu na kupata ushindi. Michezo miwili wametoa sare.
Mimi naamini kwenye mpira wa miguu sare ndo matokeo mabaya zaidi kuliko matokeo ya kupoteza mchezo.
Kwa nini?
Kwa sababu ukipoteza mchezo automatically unaona madhaifu yako direct ya timu yako kwamba mimi na shida kwenye eneo fulani na shida kwenye eneo fulani. Kwa hiyo una rahisi kubadilisha kitu na ukapata matokeo mazuri.
Naam.
Lakini pia matokeo ya saa ya kupoteza yanakuumiza zaidi kiasi kwamba inakupa muda wa kufikiria nini ufanye zaidi ili uweze kurejea ukiwa bora zaidi. Lakini matokeo ya sare yanakutia moyo kwamba good days are coming. Sasa wakati anakutia moyo, yapo makosa madogo madogo ambayo yamefanywa na timu yakapelekea ukatoka sare. Unaweza usiyaconsider sana kwenye maboresho kuelekea mechi zinazokuja. Mwisho wa siku ukajikuta unapata sare nyingi mfululizo. Ukipata sare nyingi, manake unajiweka kwenye nafasi ngumu zaidi, ingawa kwenye statistic unaonekana kwamba hujapoteza michezo mingi, lakini umepata sare nyingi. Kwa mfano, ukipata sare michezo minne mfululizo ni maanake umepata alama ngapi? 4. Lakini kwenye hiyo michezo minne mfululizo, basi walau poteza miwili, shinda miwili, utakuwa umepata alama 6 pasina kupata alama 4 kwenye sare ya michezo minne. Kwa hiyo unaweza ukapata sare nyingi, labda ukapata sare 6 mwishoni mwa msimu, lakini ukawa chini ya mtu ambaye amepoteza michezo minne kwa msimu mzima, lakini hujapoteza michezo minne kwa msimu mzima. Kwa hiyo wakati mwingine kupata sare ndiyo ni matokeo mazuri kwenye mpira kwa sababu haujapoteza, umetoka uwanjani ukiwa na alama moja, lakini sio matokeo mazuri mwishoni mwa msimu kwa sababu ndo wakati ambao kila mtu anataka alama 3 za kushinda mechi moja kwa moja. Na unaweza ukatoka sare michezo mingi, mwisho wa siku ukajikuta kwa nafasi mbaya kuliko yule ambaye amepoteza michezo, kuliko yule ambaye amebalance kidogo michezo ya kushinda na kusare. Kwa hiyo mimi kwangu sare ni matokeo mabaya zaidi kuliko matokeo ya kupoteza, kwa sababu ukipoteza moja kwa moja unajipa muda wa kufikiria sana namna gani unaweza kurudi kuliko ukipata sare. Kuna kale kahoni unasema nimepata tu sare, mchezo ujao nitarudi vizuri.
Kwa bora angefungwa miwili akashinda miwili, angekuwa na alama 6 badala ya 4.
Akashinda miwili. 6 badala ya 4.
Ya 5 sijui hizo alizokuwa ni 5.
Badala ya 5. Alikuwa na alama 6 badala ya michezo ya 5. Lakini amepoteza mingapi? Miwili.
Ampoteza mmoja tu,
Yani maana yake hiyo tunapiga hesabu kwamba angepoteza tu mingapi?
miwili.
Miwili.
Kwa hiyo sare tatu ni mbaya kuliko kufungwa. Bora ufungwe michezo miwili kuliko utoe sare tatu.
Kuliko utoe sare 3.
Sawa sawa.
Maana sare 3 utakuwa na michezo na alama 3. Lakini kwa michezo hapa mitatu ukishinda mmoja ukapata hata sare mchezo mmoja, 3 na alama 4.
Ni afadhali.